Nilipofika hapa nilichelewa kuja kwenye uwanja huu kwa sababu nilipangiwa kazi kadhaa ikiwemo ya kutembelea baadhi ya mabanda ya maonyesho kwa muda ule niliotumia. Nimejionea na kujifunza mambo mengi katika muda huo. Mabanda yameandaliwa vizuri sana na yana mambo mengi sana, hongereni sana. Wakati nilikuwa nakuja sipati picha ndani ya uwanja kukoje. Akilini kwangu kuna uwanja ule wa zamani, lakini nilivyoingia nimefurahishwa sana na mabadiliko yanayoendelea. Hongereni sana wizara. Ninaamini waliopata fursa ya kujifunza kwa wiki nzima mtakuwa mmejifunza masuala mengi zaidi ambayo yataimarisha shughuli zetu za kilimo, mifugo na uvuvi tutakaporudi katika maeneo yetu. Ndugu zangu, mwezi Julai mwaka huu nilipokuwa ziarani mkoani Katavi na Rukwa, na hata mwezi huu nikiwa ziarani Morogoro, nilitumia ziara hizo kuwashukuru wakulima. Niliwashukuru wakulima wa mikoa hiyo na kupitia kwao kuwashukuru wakulima nchini kote. Niliwashukuru kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulilisha taifa na kutupa uhakika wa chakula. Kwa kuwa leo nimekutana na wakulima, wafugaji na wavuvi, niruhusuni nitumie jukwaa hili sasa kuwashukuru wote wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kutupatia chakula, kitoweo na malighafi za viwandani. Hakika jasho na juhudi zenu zina thamani kubwa sana katika nchi yetu. Tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa kutufikisha kiwango cha utoshelezi wa chakula kama alivyosema Waziri wa Kilimo kwa asilimia 128. Asanteni sana sekta ya kilimo oye! Ndugu wananchi, serikali yetu imejipanga kujenga uchumi jumuishi, yaani uchumi unaowainua wananchi wote na unaowezesha wananchi kunufaika ipasavyo na jasho lao. Na ukweli ni kwamba wananchi wengi wapo kwenye sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa msingi huo, serikali iliongeza bajeti ya kilimo kama ilivyosemwa hapa kutoka shilingi bilioni 294 mwaka 21/22 hadi shilingi trilioni 1 bilioni 248 kwa mwaka huu tulionao 24/25. Hii ni sawa na ongezeko la mara 4 au 4.24 na karibu shilingi trilioni 1 ya nyongeza kwa ajili ya kuendeleza kilimo na wakulima tu. Aidha, serikali yenu iliongeza bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi toka shilingi bilioni 66.8 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 460 mwaka huu tulionao 24/25. Hili ni ongezeko la karibu mara saba, asilimia 6.89 ya fedha zinazoenda kwenye sekta hii. Hakika tumetoa ahadi na tumeonesha nia ya utekelezaji kwa vitendo kwamba wakulima, wafugaji ni kipaumbele kwetu. Uwekezaji huu umetusaidia kufanya mageuzi makubwa sana. Sote ni mashahidi wa mageuzi hayo. Tumeweza kuongeza maeneo ya umwagiliaji maji, tumeweza kuongeza matumizi ya mbolea, tumeweza kuongeza uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora. Tumeanzisha vituo jumuishi vya zana za kilimo katika maeneo kadhaa. Tunapozungumza mechanization kwenye kilimo, sasa tunakwenda kufanya kwa vitendo. Tumeshaanzisha vituo hivi. Lakini pia katika hilo hilo, leo asubuhi wakati sijaja hapa, nimekwenda kuzindua kiwanda cha sio kutengeneza, kuassemble, kuunganisha matrekta hapa nchini. Lakini pia nimezindua zaidi ya matrekta, nimekabidhi leo zaidi ya matrekta 500 pamoja na zana kadhaa za kilimo.